Naomba unisikilize tu kwa ufupi, neno fupi ambalo nataka nishirikiane nawe, alafu baadaye tumwache Mungu akiwahudumia watu wake. Amen. Naomba msomaji wangu pale ukanisomee pale katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 7, ambapo ndio somo letu tutakuwa hapo, na baadaye tutagawa vipande vipande katika kitabu hicho. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Karibu mtumishi.
Amen. Nitasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 35 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Biblia inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Beteli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu mingine iliyoko kwenu, mujisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Beteli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu mingine yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika mji iliyowazunguka wale, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndio Beteli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mstari wa 8 anasema, akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Bethel, chini ya mwaloni, na jina lake likaitwa Alon Bakuth. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaiona safari ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Katika ule mstari wa kwanza anaposema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka pande za Bethel, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Wengi tunajua kwamba Yakobo alimkimbia Esau. Na hii inatokea hata leo katika maisha yetu, kwenye familia wakati mwingine kunakuwa na misunderstanding, huyu anakwenda huku, anakwenda huku. Lakini pamoja na mambo yote yale, unahitaji madhabahu kwa yale yote uliyopita huko nyuma. Mungu akamtokea akamwambia, uende, kwa sababu nataka nikupe mwanzo mpya. Hebu mtu mmoja aseme new beginning. Mwanzo mpya. Katika kila jambo ambalo limetokea likaleta ukwasi kwenye maisha yako, unahitaji mwanzo mpya. Na hapa tunamuona Yakobo alikuwa anaelekea, Mungu anataka Yakobo aupate mwanzo mpya. Ndipo akamkumbusha, akamwambia kwamba ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Sasa Yakobo katika ule mstari wa pili anazungumza jambo la busara. Maana mwanzo mpya sio unakwenda tu, Mungu naomba unisaidie, ingilia kati. Kuna vitu vya kuacha.
Na katika maeneo yote unayokaa, hukai peke yako, kuna watu unaokaa nao. Na unaokaa nao hujui kama wana miungu. Lakini hapa tunamuona Yakobo aliheshimu ile sauti ya Mungu. Alafu na mstari wa pili anasema Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Bethel, nami nitamfanyia Mungu madhabahu ya huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Hilo ndio tamko la kwanza. Waondoe miungu yote migeni, irizi walizokuwa wamevaa, matambiko walikuwa wanakwenda nayo. Ninajua wewe unaipenda sana familia, lakini familia yako lazima imtambue Mungu unayemwabudu, na kwamba huyo Mungu unayemwabudu ndio anayestahili heshima katika mambo yote. Yakobo akaambia watu waondoe miungu yote migeni, kwa sababu alikuwa anatafuta mwanzo mpya. Hebu sema mwanzo mpya. Akasema ya kwamba ondoeni miungu yote migeni na kila aina uchafu, nataka yote mweze mkaiondoe, kwa sababu ninakwenda kutengeneza madhabahu, ninakwenda kumsogelea Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Leo utakuta ni tofauti katika wapendwa wengi. Leo unaweza kukuta mtu anaabudu lakini ana michanganyo, ana michanganyo, anaabudu lakini ana michanganyo. Unaweza kukuta anajihusisha kwenye ushirikina, uwe ni ushirikina wa vitabu au wa mizizi au mitishamba. Na unaweza kusikia wakati mwingine inaenda mbali zaidi, wengine mpaka watumishi wa Mungu wanaamini katika mambo ya ushirikina. Lakini ninalihimidi jina la Bwana Mungu wa Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio Yakobo akazungumza peupe, jamani, nakwenda kuabudu miungu yote tuiondoe, zile desturi zetu zote ambazo tunafanya hapo katika tuziondoe. Na ile aliyozungumza Yakobo sio kwamba alikuwa na gesi, kwa maana alikuwa anajua hata kwa mjomba wake Labani kuna vitu anafanya, na ushahidi upo. Wakati Yakobo alipokuwa anaondoka na wake zake aende zake kwenda kumwona Esau, Labani alipiga kelele, "Eh bwana, mbona umechukua miungu yangu?" Lakini Yakobo alikataa, na baadaye Labani akasema ngoja nikague. Wakakubaliana, wakakagua, Labani hakuona kitu chochote. Lakini Rebeka kale kakinyago kale alikaficha sehemu, na baba yake alipotaka kwenda kumpekua, Rebeka akamwambia hapana, niko kwenye siku ya kutengwa kwangu. Baba akaheshimu, akuendelea sana kupekua, akakuta kama akipo. Lakini Rebeka alificha nini? Kamungu kadogo. Amen. Rachel alificha kamungu nini? Kadogo. Alikaficha. Kulikuwa na kamungu kadogo. Sio Rebeka, Rachel. Sema amina. Ni Lea na Rahel. Rachel ndio Raheli. Sema amina. Alificha kamungu kake. Na kale kamungu kadogo alikokaficha ndiko kalikokuwa kamesababisha kifo chake cha mapema, kwa sababu alikufa mapema sana. Alisema uongo, akaficha mahala pale. Lakini lengo la Rachel ilikuwa ni kuendelea kuabudu, kukoleza ndoa. Kwani alilokuwa analizungumza Yakobo ni kitu ambacho kipo na kinaendelea, na hata leo hii tusipokuwa waangalifu kitaendelea kututesa. Mara nyingi mtu wa Mungu anapofika kwenye kipindi cha kuchanganyikiwa huwa anatafuta mbadala, na wakati mwingine anaweza akashawishiwa kwenye masuala ya mila, desturi na utamaduni wetu. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Huyo Mungu wa nani? Wa Yakobo, yeye akazungumza kila kitu kianze upya. Kila kitu kianze upya. Mstari wa 9, kwa sababu ya ule uaminifu, Biblia inasema Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan, akambariki.
Mungu akamwambia jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israel litakuwa jina lako. Akamwambia jina lake Israel. Mungu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Kitendo cha huyu kujaribu kuacha ile miungu yote, Mungu akatoa tamko ambalo hata baba yake Ibrahim alikuwa hajapewa. Aambia kwamba katika kiuno chako watatokea wafalme. Kiuno chako watatokea wafalme. Unafahamu, unaweza ukazaa watoto tu lakini wote wakawachinga. Lakini Mungu akasema kiuno chako kitatoa mainjinia, hilo neno lazima litakwenda kutokea. Kiuno chako kitatoa madaktari, hilo neno lazima litatokea. Mungu akamwambia Yakobo, utakwenda kuwa taifa. Utakwenda kuwa taifa. Unafahamu, unaposoma Biblia unatakiwa uwe mwangalifu sana. Naomba mtumishi wa Mungu pale unaposomea, hebu urudie tena ule mstari, kwa sababu kuna kasiri pale katika huu mstari wa 11. Alafu angalie hiyo taifa imeandikwa herufi kubwa au ndogo.
Mstari wa 11 Biblia inasema, Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
Hapo hapo hiyo taifa imeandikwa herufi kubwa ndogo, na hiyo mataifa
Herufi kubwa. Mataifa herufi ndogo.
mataifa herufi ndogo. Nataka hapo uweze kuelewa. Israel unavyoiona hii, Mungu amelitenga kama taifa. Alafu itatokea vimataifa vingine, Syria hivi na hivi vinavyozunguka zunguka, lakini kwa Yakobo litatokea nini? Taifa. Na kwa sababu alikwenda kukabidhi vinyago vyote na akaisii nyumba yake yote na wote waliokuwepo waache vinyago vyote, akakusanya ule uchawi, akaenda chini ya mto akafukia ili vioze. Mungu ndipo akamtokea akasema, viuno vyako vitatoa wafalme. Hakumwambia Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa kupitia wewe mataifa yote yatafanya nini? Hakutaja kiuno cha Ibrahimu kwa sababu kwanza Ibrahimu alishajichanganya hata kwenye mambo ya ndoa. Sema amina. Mungu huwa anatoa ahadi kwa mtu kutokana na commitment. Unavyojisogeza mbele za Bwana, sio kwamba unamsaidia Mungu. You are serving God, you worship God for your own good. Yaani ni kwa ajili ya mema yako wewe mwenyewe. Mungu anakiangalia mpaka kiuno chako. Mungu anaangalia mpaka tumbo lako. Sema amina. Ndipo akasema ya kwamba kiuno chako kitatoa wafalme. Hakumwambia Ibrahimu na wala hakumwambia Isaka. Alimwambia Yakobo, kwa sababu ile seriousness ya kuachana na uchafu wa aina zote na kumwangalia Jehova. Leo hii imekuwa kama kitu cha kawaida tu. Ndio maana hata kanisani utasikia mtu anasema wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Hii elimu mbovu inatoka wapi? Na mpaka wewe unamwona fulani mchawi, umetumia chombo kipi kugundua haya? Ni kwa sababu tu mimi nimemchukia Madoshi, akai vizuri namwita mchawi. Ni chombo gani nimekitumia? Kama kweli tumezika kila kitu na sisi tumetengeneza madhabahu kwamba wewe ni mchawi, au wakati mimi naweza nikasimama tu nikasema bana, wewe bwana ndio unamloga loga huyu Lukumai, kichwa chake unamharibu. Ni chombo kipi nimekitumia mimi kuweza kugundua hilo? Lazima utoe nini breakdown yake. Ni confusion. Ni lazima kila aina ya uchafu tuzike, kila aina ya uchafu, na hatutakiwi kuamini kila ndoto. Maana ndoto nyingine zinakuja kwa sababu ya shibe, nyingine zinakuja kwa sababu ya mawazo nini mengi na shughuli zikiwa nyingi.
Na nyingine shetani, nyingine ni Mungu. Kwa hapo kuna nne za kuchuja, alafu moja ibaki. Ndoto ziko za Mungu, na ndoto ya Mungu inajirudia na wala haileti ugomvi, hailetagi ugomvi. Unapomwita fulani uchawi, nataka utueleze umetumia chombo kipi kudetect, au ni mwalimu gani aliyekufundisha haya? Kwa maana mwanafunzi lazima afanane na mkufunzi wake. Amani iwe kwenu. Sasa matatizo kama haya yanatunyima haki zetu za msingi za Mungu kuzungumza kitu ambacho ni kipya, ambacho hata waliotangulia hawajaelezwa. Waliotangulia hawajaelezwa. Wewe unaweza ukakaa kama mtu wa kawaida, utakuta pengine baba alikuwa ameanza anapika pika pombe, amepika pombe. Baada amekuja babu naye alikuwa mganga kienyeji, huyu anakuja anapika pombe, huyu anakuja hivi, mtoto anakuja kuokoka, huyu anauza maziwa, akitoka kuuza maziwa, huyu anauza maduka ya jumla, kule mbeleni anazaliwa rais. Kwa sababu ni Mungu ndiye anatamka. Ukielewa kwamba Mungu anaangalia kiuno, utatembea kwa hofu. Ukielewa kwamba Mungu anaangalia tumbo lako la uzazi, utaenda kwa hofu. Tatizo ni wote hapo, watu wengi tumebeba vinyago kama nani? Rebeka. Inawezekana haujaenda kwa mganga kienyeji, hujaenda ni, lakini ile mentality, mawazo ya kale ambayo tuliolisi kwa wazazi wetu bado yanatembea. Sasa hapa kuna Wangoni, kuna Wasukuma, kuna Waha, kuna Wameru, kuna Wamasai. Kila mmoja aje na utamaduni wake hapa, tutapona. Kwa sababu kila mmoja anao utamaduni. Lakini Yakobo akasema no, imefika wakati sisi wote, sema amina, lazima tukapate kwa kitu kimoja, tumwangalie huyu Jehova Shama, kwa maana anayeishi ndani mwetu ni mkuu kuliko aliyoko nje, na yeye ana nguvu za mambo yote, sema amina. Inapofika kipindi Lukumai anaogopa uchawi, basi liko tatizo la mafundisho. Kwa maana mafundisho nayoyaelewa, anayeishi ndani ya Lukumai ni mkuu kuliko aliyoko nje. Yeye ana uwezo mkubwa. Anayeishi ndani ya Komba ni mkuu kuliko aliyoko nje. Lazima uelewe nguvu iliyoko ndani. Nguvu iliyoko wapi? Ndani. Yakobo alielewa, akasema no. Mungu akamwambia kwamba nenda kanitengenezee madhabahu. Alichokifanya Yakobo ni nini? Aliwaita wote akamwambia, jamani, ninaelewa hapa kuna watu wana ndumba, wanailizwa na kila kitu hapo, wekeni chini. Nataka twende tukamwangalie Jehova. Na alipoyatimiza yale kuonyesha seriousness, Mungu akasema naye. Nani anayejua leo hii utakapofuta mawazo yote potofu na kuzika kila aina ya ujinga, Mungu atasema nawe katika lugha utakayomwelewa. Atasema nawe katika lugha. Kuna vitu vingine hauhitaji eti kuhangaika muda wote. Mungu nataka niwe kiongozi. Mungu nataka nizae watoto wazuri. Nilikuwa siku moja, nilikuwa nchi fulani, akaja mama mmoja mjamzito alinifuata, ambia Maboya, nina mimba na nimeenda kuangalia kule, maana siku hizi utaalamu mwingi, aka katoto katakuwa kakike, nimeambiwa atakuwa kike, sasa naomba uniombee awe mzuri sana. Nikamwambia mimi maombi kama hayo siyajui, lakini ninachojua ni kitu kimoja, unatakiwa upate maziwa, upate supu nzuri, vyakula vyote vya vitu na nini, ili mtoto anyooke. Sema amina. We uduvi tu maharage alafu unapiga mchicha kwa mbali, maharage mchicha kwa mbali, miguu lazima itapinda mwanangu, nakueleza kweli. Mtoto atoke mzuri ni lishe. Hata umesikia watoto wa Ayubu walikuwa ni wazuri wa sura. Soma vizuri vyakula walivyokuwa wanakula, mpaka kukoga alikuwa anakogea maziwa. Wewe ndio leo umekuja kujifunza scrub uzeeni. Haleluya. Usifanye masiara, kuna siri nyingi zimejificha. Jambo usilojua ni usiku wa nini? Wa giza. Nikamkatalia. Akaenda kwa prophet mwingine ambaye nimeenda pale sasa, achana naye. Huyo jamaa ndio akamwombea kwa nguvu kabisa.
Akaombea akamaliza, akawa amekamilisha. Mimi nikaona ni vitu vinini. Sasa sikuona chochote. Sasa bahati mbaya yule mtoto alizaliwa na ulemavu fulani. Alafu akajiuliza mbona haijatokea na nabii alikwenda? Hapana, issue hapo ilikuwa ni lishe. Lishe. Alafu mtoto akizaliwa vile vile anatakiwa anywe maziwa ya mama yake kwa muda mrefu. Miaka miwili mitatu, namkatisha chai ya rangi, amekuwa mtu mzima huyo, anapunguza uzito. Na anatakiwa anywe maziwa ya ng'ombe kwa miaka 7 at least kwa wiki lita hii moja, alafu muone atakavyopanda namna hii. Wala hutataka kumpeleka mtoto wako kwenye mashindano ya uzuri, wenyewe watamtafuta kuja kwa sababu anajua aliyepanda ni nani.